Okay. Majina yangu naitwa Ezerida Dennis Mganga, soon to be admitted kwenye Law of Advocate, and I'm so excited. Leo tuko hapa kwa ajili ya seminar, compulsory seminar ya TLS, ambapo tunajifunza mambo mengi sisi kama young lawyers ama advocates ambao tunatarajia kuwa admitted, kwamba tujue chama chetu kiundani, lakini pia ni mambo gani ambayo tunaenda kukutana nayo baada ya hapa, baada ya kuapishwa, ni maisha ya namna gani baada ya kutoka kwenye maisha ya wanafunzi sasa kuingia kwenye maisha ya kupractice ama kwenye professional yenyewe ambayo tulikuwa tunaitafuta. Nimefurahi sana kwa sababu tunakuwa tunapata mwanga wa nini tunaenda kukutana nacho zaidi, lakini pia namna ambavyo tunapaswa kuishi sasa, kuacha maisha ya wanafunzi, kuanza shule na madesa, sasa tunaenda kufanya kile ambacho tulikuwa tunakisoma kwa jamii. Lakini zaidi ya yote kwamba sio tuna aim kwenda kulitumikia taifa ama kutoa shukurani kwa society kwa yale mambo ambayo tumejifunza, kutumia skills zetu ama uzoefu wetu vizuri kwa ajili ya kuwaweka jamii kwenye sehemu stahiki. Kama vile kutoa legal aid, hiyo ni moja ya kutoa shukrani, lakini pia kukuwa wa tayari kwenda kutoa semina mbalimbali kwa ajili ya watu kujua sheria kama za mirathi. Tunafurahi tulikuwa na judge leo, alikuwa ametupa experience ya safari yake tangu amekuwa wakili, ametumia miaka mingi sana kujitolea, kitu ambacho kimetuinspire kwa sababu tumeona amejitolea, lakini sio maskini, ameendelea na amefanikiwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tumejifunza na tumekutana na watu ambao wametu encourage na kutu inspire kwamba this is good professional and we are ready to do it.
Kwa majina naitwa Maulidi Mganyizi Ibrahim. Ni mwanafunzi ambaye nimefaulu katika kipindi hiki. Ambacho naweza nikazungumza kwa niaba ya wanasheria watarajiwa ni kwamba tumeweza kufaulu kwa nguvu zetu, ukiongeza pia na walimu wa shule ya sheria. Lakini swala ambalo lililopo, of course kumekuwa na mijadala mbalimbali kwamba shule ya law school ni ngumu. Mitazamo ni mingi, lakini kiuhalisia yeyote ambaye anapita pale maanake anakuwa na uwezo, si ndio? Lakini swala la kufeli linakuja kwa mwanafunzi mwenyewe. Kwa hiyo lawama isiwe kwa walimu. Shule sio ngumu kama tunavyosema mtaani, bali ni jitihada za mwanafunzi mwenyewe plus na walimu. Kwa mimi niwaambie watu kwamba tuache siasa, tuache siasa, tuache elimu ifanye kazi yake. Kwa hiyo mbona watu wengine wamefaulu? Wamefaulu vipi? Ni issue ya jitihada. Lakini kingine mimi nilitaka nizungumze, nikazie. Tumeona ripoti za kina Mwakyembe ambazo zimezungumzwa. Kiuhalisia tuwe wa kweli, tuzungumze ukweli. Hata mahali tunapotoka pia kuna matatizo. Hilo pia niliseme, yani sincere niliseme. Kwa ukija law school ukikamatwa maana yake wanataka utoke umewiva. Yani uive. Ndio lengo la law school. Wamezungumzia swala la wanafunzi wanatoka vyuo ambavyo of course kumekuwa na walimu ambao kweli mwingine ni mwalimu lakini ana qualification ya ualimu. Yani ile talent ya kufundisha. Au mimi of course nimeyaona. Kwa hiyo tusishike lawama tukawapelekea walimu. Tupelekee lawama walimu katika shule ya sheria.
Tuje kwenye unavyo sasa kusaidia hicho ulichokifaulu, unaangalia nini kusaidia katika public.
Unasema?
Hicho sasa umeshafaulu unaenda kuwa wakili. Kina vipi unakuja kusaidia public?
Okay. Of course nilichokipata katika shule ya sheria manake na kwenda sasa kuisaidia jamii yangu kwa kile nilichokipata kutoka katika shule ya sheria katika nyanja mbalimbali. Nyanja mbalimbali katika masuala labda kesi za madai, kesi za jinai, kesi za mirathi na kadhalika. Kwa kile nilichokipata na kwenda kukideliver katika jamii yangu inayonizunguka. Kwa mimi binafsi kwa kweli naweza nikasema ukweli kwamba naishukuru shule ya sheria. Nilipotoka huko nadhani nilikuwa labda kuna vitu na vimisi, lakini shule ya pale nadhani natakiwa kuwashukuru kwa kiwango kikubwa kwamba mtusaidia sana walimu wa sheria binafsi personally.
Asante. Naitwa Catherine Richard Shenkunde. Na nimefika leo tarehe 30 kwenye semina za TLS.
Nimefurahi kwa sababu kwanza natarajia kuapishwa tarehe 2, lakini pia nimeulizwa swali kwamba taaluma yangu nitaifanya vipi kusaidia jamii yangu. Mimi nadhani kitu cha kwanza kabisa kuachilia jamii, taaluma yangu itaniinua mimi kama mimi, kwa sababu level moja ya elimu inaniinua mimi pia, na mimi ninapoinuka naweza kuisaidia jamii yangu pia. Lakini pia mimi ni mwajiriwa, ni mtumishi wa serikali, nipo mahakama. Kwa hiyo taaluma yangu kwa kiasi chake inanisaidia pia hata katika utendaji wangu kazi, kwa sababu nilipokuwa sina law school nilikuwa sielewi baadhi ya nyaraka jinsi zinavyokuwa attended na nini. Lakini the fact that niko mahakamani naona baadhi ya nyaraka zinavyochukuliwa inanifanyia wepesi, hata wakili anapokosea na mimi nakuwa na uwezo wa kumsaidia. Lakini si plani kubaki hapo hapo. Maanake ninapoapishwa, maanake kwamba ninainuka kwenda hatua moja, ninakuwa nina wigo mkubwa kuchagua kama nitakuwa private practitioner au nitakuwa hakimu. Either way, jamii yangu itanufaika kwa asilimia kubwa, kwa sababu nitasaidia kwenye swala la utoaji haki, lakini pia kuisaidia nchi yangu na wananchi kwenye swala la kujua sheria. Asante.
Naitwa Dr. Belinda Chepchumba, ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Sauti branch ya Mbeya, inaitwa Catholic University College of Mbeya. Yeah.
Natamani kujua itafuta sheria muda gani na unapata support vitu gani vya kusaidia yani kupata masuala ya sheria.
Oh. Okay, mimi kwanza kama mhadhiri wa chuo kikuu sana sana tunaandaa wanafunzi ambao ndo wanakuja kuingia law school na wanajiandaa kuwa mawakili. Kwa hiyo kwa elimu niliyopata pale na Law School of Tanzania ambayo imenifanya niwe wakili. Kwa hiyo saizi naweza nikawafundisha wanafunzi ile practical aspect ambayo itawasaidia wakati wanapojiandaa kuingia law school na kuja kuwa mawakili. Na pia kuna issues za ethics ambazo pia tunajaribu kuinstill kwa wanafunzi wakiwa bado wanasoma bachelor ya sheria. Kwa hiyo kwa tunavyoenda mbele, nadhani pia itasaidia kupata wanasheria na wakili ambao watakuwa wamebobea vizuri kwenye sekta ya sheria.
Asante. Kwa majina naitwa Margaret Michael Kulwa, ni pending admission ambaye inaenda kwa be admitted this coming Friday tarehe 2 mwezi wa 12. Nichukue nafasi hii kusema kwamba kwenye sheria inakuwa imeprovidiwa hivyo, lakini ukiangalia baadhi ya advocates mitaani kwetu unakuta mtu anamgongea muhuri mkataba mkubwa sana, anamgongea labda 5,000, 3,000, which is not proper. Kwa kushauri au kama mimi new advocate, ninaweza kusema unapokuwa advocate inabidi ujibrand. Hii ni professional kubwa, inatakiwa ujibrand vizuri ili uweze kuwa unapewa respect huku mtaani. Kwa sheria inavyosema, sio utakavyojishusha thamani hivyo hivyo na jamii inavyokushusha thamani. So mimi kama new upcoming advocate sitoweza kuruhusu hilo swala na nitakuwa balozi wa kucharge inavyotakiwa. Asanteni.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.